الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Muharram mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa min at-taghlid fi man abada Allah 'inda qabri rajulin salih fa kayfa idha abadahu, makamio makali yaliyokuja kwa yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kaburi la mtu mwema, vipi akimwabudu yule maiti. Qala walahuma anha qalat, walahuma ay al-Bukhari wa Muslim, na hii hadithi pia imepokewa na Bukhari na Muslim. Anha ay Aisha radhiyallahu anha, mpokezi wa hadithi ni Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Qalat لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم، لما نزل بضم النون وكسر الزاي أي نزل به ملك الموت. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na malakul maut katika hali ya kuondoka duniani, tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi. Tafiqa ay ja'ala, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam achukua khamisa, kisaun lahu a'lam ay khutut, alikuwa na kitambara mkononi kilichokuwa na alama akikiweka usoni, min shiddati sakrat al-maut alayhi salatu wassalam. Fa idha ihtamma biha kashafaha ay ghammathu fahtabasa nafasuhu 'an al-khuruj. Kile kitambara kilikuwa kikitiwa kwenye maji akikiweka usoni, pumzi zake zikizibika akikitoa kile kitambara alayhi salatu wassalam. Yuani min sakarat al-maut wa huwa an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Faqala wa huwa kadhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali nzito ya sakaratul maut kana yaqul la'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Faqala wa huwa kadhalika, ay fi hadhihi al-halati al-harija yuqasi shiddat an-naz'. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipatwa na uzito wa mauti. Hali nzito hii ilikuwa ikimpitia, Bado alingania katika tauhid, akawa yuwasema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Laana ya Allah iwe juu ya Mayahudi na Manasara, wamechukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Yuhadhiru ma sana'u, ay la'anahum tahdhiran li ummatihi an tasna'a ma sana'u. Aliwalaani Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutahadharisha umma wake wasije wakafanya kama walivyofanya Mayahudi na Manasara, wasije wakaingia katika laana kama walivyoingia katika laana Mayahudi na Manasara. Walaula dhalika, ay laula tahdhiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mimma sana'u wa la'nuhu man fa'alahu, lau kama sikutahadharisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kile kitendo alichokifanya Mayahudi na Manasara na kulaani anayefanya kitendo kama hiki, la ubriza qabruhu, walaula dhalika ubriza qabruhu, ay la dufina kharij albayt au kharij baytihi, lau kama sivyo angezikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya nyumba yake. Aisha sema lau kama sitahadhari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wangelimzika nje ya nyumba yake. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjidan. Kuna riwaya ya khashia, yani yurwa bifath al-kha'i بالبناء للفاعل، فيكون المعنى أن الرسول صلى الله عليه وسلم هو الذي أمرهم بعدم إبراز قبره. خشية، ikija khashia itakuwa maana yake ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyewaamrisha na kuwakataza wasilitoe kaburi lake nje ya nyumba yake. Na pia imekuja khushia, ويروى بضم الخاء بالبناء للمفعول، فيكون المعنى أن الصحابة هم الذين خشوا ذلك فلم يبرزوا قبره. Na ikija khushia ni kuwa masahaba ndio waliogopea isije ili kaburi likafanywa msikiti, wakawa hawakulitoa kaburi lake nje ya chumba chake. قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: المعنى الإجمالي للحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم حرصا منه على حماية التوحيد وتجنيب الأمة ما وقعت فيه الأمم الضالة من الغلو في قبور أنبيائهم حتى آل ذلك بهم إلى الشرك. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pupa aliyokuwa nayo alayhi salatu wassalam katika kuihami na kuitetea tauhid na kuuepusha umma wake kutokamana na kuangukia kile wachokiangukia umma wapotofu katika kutupa mipaka juu ya kaburi ya mitume yao mpaka ikawa imewapelekea wao katika shirk wal iyadhu billah. Kwa pupa yake ile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo, جعل صلى الله عليه وسلم وهو في سياق الموت ومقاسات شدة النزع يحذر أمته ألا يغلو في قبره فيتخذوه مسجدا يصلون عنده. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali ya kufikiwa na umauti, hali nzito ya roho yake kutolewa, huku atahadharisha umma wake wasifanye ghuluu, wasitupe mipaka katika kaburi lake, Wakalifanya kuwa ni msikiti wasali katika sehemu kama hiyo. Kama fa'alat al-yahud wan-nasara dhalika ma'a quburi anbiya'ihim, kama walivyofanya Mayahudi na Manasara jambo hilo katika makaburi ya mitume yao. Mayahudi na Manasara walikuwa wakifa mitume wao na watu wema wakijenga misikiti, na ndiyo tafsiri ya sawa katika aya ya suratul Kahf, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Wengi hutumia hii aya wakasema mbona pale Allah hakuwalaani? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfasiri wa Quran wa kwanza katika sunna yake. Je, amezungumzia nini kuhusu wale waliojenga misikiti juu ya makaburi? Tunaona katika hadithi nyingi, mojawapo ni hii hadithi ambayo tuisoma, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalaani wale umma waliopita ambao walichukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, ili kuutahadharisha huu umma kutokamana na kitendo kama hiki. Na hizi ahadith ziko katika Bukhari na Muslim, ziko wadhih jiddan, lakini kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Ahlu zaygh, wapotofu, hutafuta shubuhat katika kuhalalisha mambo makubwa ambayo yamekatazwa kisheria. Miongoni mwa mambo wanayoyahalalisha, watakwenda wapi na hadithi hizi ambazo ziko wazi? Wale wanaoweka makaburi ndani ya misikiti. Kuna baadhi ya miji wallahi ukienda wapata tabu katika kutafuta msikiti ambao hauna kaburi. Kila wendako utakuta ule msikiti umewekwa kaburi ndani yake. Na wakati mwingine waweza kuswali, ushamaliza kuswali, ukitizama upande wako kulia kushoto, wakuta kuna kaburi kubwa limejengwa katika sehemu kama ile. Nasallallahu alafiyata wassalama. Wakadhalika yafalun mukhalafatan linabiyihim sallallahu alayhi wasallam wa muwafaqatan lilumam alhalika, wakamkhalifu mtume wao sallallahu alayhi wasallam, wakaafikiana na umma ambao wameangamia. Nasallallahu alafiyata wassalama. Qala sallallahu alayhi wasallam, latattabi'unna sanana man kana qablakum, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mpaka Mtume sallam kufikia hadhu alqudhati bilqudha, nyayo kwa nyayo mtakwenda na wao, kila wanachokifanya na nyinyi mtakifanya. Hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, wakaingia tundu la kenge nyinyi pia mtafuata, mwingie, mtaingia tu mfuate. Qalu ya Rasul Allah alyahud wan nasara, ya Rasul Allah, wakusudia mayahudi na manasara. Qala faman, nani wengine mnaokusudia isipokuwa hao? Na hii ni kuhakikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa baadhi ya huu umma, wala sio wote, watafuata mwenendo wa Mayahudi na Manasara, na miongoni mwa yale walioyafuata ni kuweka makaburi ndani ya misikiti, jambo ambalo amelilaani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munasabatu alhadithi lilbab, عفوا. قال كما فعلت اليهود والنصارى ذلك مع قبور أنبيائهم فصلى الله وسلم عليه لقد بلغ البلاغ المبين. صلى سلام juu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, amefikisha ujumbe wazi kabisa. Hakuna mtume ambaye alifikisha ujumbe wazi kabisa kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa mitume wote alayhi salatu wassalam. Na yeye ndiye mwenye huruma juu ya umma wake, ndio kufikia katika kuwakataza kutokamana na shirk au jambo linalowapelekea katika shirk mpaka katika pumzi zake za mwisho kabisa alayhi salatu wassalam. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi alman' min ibadati llahi 'inda qubur alanbiya wa ittikhadhiha masajid li'annahu yufdi ila ash-shirk billah.
Ndani ya hii hadithi muna makatazo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika makaburi ya mitume na kuichukulia ni misikiti. Sasa ikiwa makatazo yako katika makaburi ya mitume, kefu wale ambao si mitume, kefu mtu wa kawaida tu, itakuwa zaidi ikiwa wale ni mitume wa Allah ambao ni watu hatuna shaka nao kuwa wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wanadamu wengine. Na hivyo hivyo Mtume za sallama awalaani Mayahudi na Manasara kwa kitendo cha kufanya makaburi ya mitume yao misikiti. Vipi anayechukua kaburi la mtu wa kawaida akalifanya ni msikiti, akajenga katika lile kaburi kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoyajenga makaburi wa hakadha? Limadha? Li'annahu yufdhi ila shirki billah, kwa sababu hili jambo lapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kujenga tu lile kaburi. Leo nenda katika mtaa wa Sargoi hapa Mombasa hii yetu tunaoishi. Najua haya maneno kuna wengine wachukia wakitajiwa sehemu fulani, lakini mtaelewa vipi ikiwa hamkuelezwa kweli jambo lafanyika? Nenda pale, kama sikukosea, jioni ya Alhamisi, alfajiri ya Ijumaa, ukaone watu wakifanya tawafu katika makaburi yaliyojengwa katika sehemu kama zile. Makaburi yamejengwa yakawekwa na vitambara, mengine yakafunikwa juu na kivuli. Ukawaona watu walivyoketi wadhalilifu kabisa kwa viumbe wenzao ambao tayari washakufa. Kiumbe ambaye tayari ashakufa akusaidie wewe katika shida ulizokuwa nazo. Wallahi ajabu, jambo la kustaajabisha. Lakini kipi kilichowapelekea watu mpaka kuabudu, kufanya ibada katika sehemu kama ile, kutufu katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha? Allah alipoamrisha kutufu ni sehemu moja peke yake, waliyatawafu bilbaitil atiq. Al-Kaaba peke yake ndio inaofanyiwa tawafu, lakini watu wakatufu kwenye makaburi kwa sababu yamejengewa. Wale juhala maskini wasiojua wakitizama waona kuna kitu pale ambacho hakiko kwenye kaburi lile ambalo halikujengewa. Na hivi mwadhania kuwa utukufu wa maiti wapatikana kwa kujenga juu ya makaburi yao? Wallahi lau kama hana amal aliyoifanya hapa duniani, hata ukamjengea gorofa juu yake, ikiwa ni wa adhabu wa adhabu, hakuna kitakachomsaidia isipokuwa amali yake aliyoifanya, na hawezi kumsaidia chochote yule anayemuomba, wala hakuna chochote alichonacho yule isipokuwa amewekwa pale ni amali yake. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah akaita kuomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na hapa maiti kwa hiki kitendo nini? Ni shirk, wal iyadu billah. Ma yustafadu min alhadith: أولا المنع من اتخاذ قبور الأنبياء والصالحين مساجد يصلى فيها لله. Makatazo ya kuchukulia makaburi ya mitume na watu wema misikiti. Pengine mtu aweza kusema lakini nia yangu na swali kwa ajili ya Allah. Yusalla lillah, watu waswali kwa ajili ya Allah, lakini hivyo hivyo yakatazwa. Limadha? Lianna dhalika wasilatun ila shirk, kwa sababu ni njia inayowafikisha watu na kuwapeleka katika ushirikina. Thaniyan, shiddatu ihtimami ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa i'tinaihi bit-tauhid wa khawfihi an yu'azzama qabruhu. Ihtimamu kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuishughulikia sana tauhid na hofu aliyokuwa nayo lisije likaadhimishwa kaburi lake. Lianna dhalika yufdhi ila shirk, Kwa sababu kitendo hiki chapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallama aliomba dua kwa kusema, Allahumma la taj'al qabri 'idan wala wathanan yu'bad. Ewe Mola wangu, usijalie kaburi langu kuwa Eid. Yani watu hupanga siku maalum wakaenda siku hii ya leo Waislamu wote wazuru lile kaburi la hilo, wala utaliona, wala usilijalie likawa ni sanamu lenye kuabudiwa. Na subhanallah, pamoja na kuwa watu waweza kusema sana, lakini wallahu a'lam, Allah akaifanya ile nchi itawaliwe na ahli sunna. Huwezi kuona kitendo kama hiki kifanyika katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu jaribu, kama upigwi konde wakati wa TB, nenda pale kajifanye waabudu pale. Na hii ni dua aliiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuna shaka kuwa dua yake imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kaburi lake alikufanywa sanamu lenye kuabudiwa. Yako makaburi mengi yamefanywa sanamu, pengine ya watu ambao hata hawajulikani nani, kama mfano wa Mackinnon Road, lile sanamu laabudiwa. Sanamu si lazima liwe ni dude eti lina sura ya nyani, sijui la sura ya watu. Hata kaburi pia laweza kuwa sanamu kwa hadithi ya Mtume sallam, wala wathanan yu'bad. Usilifanye kaburi langu kuwa ni ewe, kumbe kuna watu waweza kufanya kaburi sanamu. Naam, wala wathanan yu'bad. Nendeni pale Sargoi mtaona makaburi yamegeuzwa masanamu yaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ambayo yapo na yapatikana sana kwa masufi ambao ni wakaidi dhidi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hufanya ukaidi sana na kufanya inad dhidi ya sunna ya Mtume sallam, dhidi ya ahli sunna, na wanachuki mbaya sana. Sallallahu alaihi wasallam, nasal Allah yahdiyana wa iyyahum. Thalithan, جواز لعن اليهود والنصارى ومن فعل مثل فعلهم من البناء على القبور واتخاذها مساجد. يجوز kulingana na hadithi hii kuwalaani mayahudi na manasara na wale waliofanya mfano wa kitendo chao katika kujenga misikiti juu ya makaburi au kuchukulia makaburi kuwa ni misikiti. Si lazima ujengwe msikiti. Kule kuchukulia kaburi kuwa ni msikiti, kuwa ibada zafanywa katika sehemu kama ile, tayari ni kuchukulia lile kaburi kuwa nini? Ni msikiti. Waju'ilat liya al-ard masjidan wa tahura. Bali Mtume sallama amesema nimejaaliwa mimi hasa kuwa ardhi yote hii ni msikiti, na mtu aweza kujitahirisha kwa kutayammum kwa hii ardhi. Kwa popote unapofika wewe ukifanya ibada pale mahali umepachukulia kuwa nini? Ni msikiti. Rabi'an, bayanu alhikmati min dafni an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi baytihi wa anna dhalika liman'i al-iftitani bihi. Kubainisha hikma ya kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, na kuwa hili jambo lilifanywa ili kuzuia watu wasifitinike na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wako katika watu ambao hueneza kwa wasiojua maskini kuwa ikiwa haifai mbona Mtume sallam anzikwa msikitini? Si mafahamu, anzikwa msikitini. Na kama wataka nenda wewe ukienda Masjid Nabawi utaona anzikwa msikitini. Si mkweli anayekuambia hivyo amekudanganya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa nyumbani kwake. Na suala la kuingizwa kaburi lake katika msikiti ni refu, wamelizungumza wanaovioni na limezungumzwa na lipo katika tarehe, bali hakuna anayeweza kulielekea kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposwali. Walillahi alhamdu wal minna. Khamisan, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam basharun. Pia hapa tupata faida kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwanadamu kama wanadamu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha kwa kumpa utume na kumjalia mbora katika wanadamu. Yajri alayhi ma yajri ala albashar min almaut Wa shiddat an-naza', yampitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yale yanayompitia mwanadamu yoyote mwingine, bimaana afikiwa na maut, amefikiwa na uzito wa sakaratul maut, na yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, na alifikiwa na uzito wa mauti pamoja na kuwa ni mtume wa Allah. Ni jambo ambalo ameliweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.